Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa mabingwa watetezi wa kombe la Azam Federation Cup hawa si wengine ni Simba Sports Club. Siku ya leo wameweza kutupa karata yao ya kwanza ya mchezo huo wakiwa tu wamerejea kutokea nchini wakitoka katika nchi ile ya Zimbabwe ambapo waliweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuibuka na ushindi mnono, na kama mabingwa watetezi basi wameweza kuonyesha kwamba bado wana uchu na kombe hilo, ambapo katika dakika ya 3 team captain wa leo Gadielmichael aliweza kuisaidia Simba Sports Club kupata bao la kwanza, lakini Chris Kopa Mugalu dakika ya 16 akaweza kupachika bao la pili. Mpaka half time timu ya soka ya Simba ilikuwa inaongoza goli 2-0, lakini katika kipindi cha pili tumeona beki kitasa Ibrahim Ame aliweza kuipatia Simba bao la tatu na kufanya Majimaji Songea kupagawa na kuanza kuchanganyikiwa, lakini katika dakika ya 78 tukamwona Meddie Kagere akitokea benchi akaweza kuipatia Simba bao la nne. Simba wameweza kuonyesha kwamba wao wana uchu na kombe hilo, bado wanatamani kulitetea kombe hilo kwa sababu kocha Steven Van amesema na ametangaza vita kwamba makombe yote atakayoshiriki kwa msimu huu atayabeba. Kwa hiyo ameweza kuiadhibu Majimaji ya Songea kipigo kitakatifu. Lakini kwa upande mwingine leo kikosi cha Simba Sports Club kilikuwa cha kitofauti tofauti na vile vikosi tulivyovizoea, ambapo golini alianza Beno Kakolanya, namba 2 ni David Kameta Duchu, moja kati ya mafubeki ambao wameweza kuonyesha kiwango safi siku ya leo. Namba 3 ni Gadielmichael, 4 ni Ibrahimu Ame, 5 ni Kennedy Juma, huku sita akicheza Saidi Ndemla ambapo yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha goli la kwanza, aliweza kupiga mua mkali na kuisaidia Simba kupata bao la kwanza baada ya golikipa kutema na Gadielmichael kumalizia. Namba 7 Miraji Osman na Andela Bwalya, moja kati ya viungo ambao walikuwa sehemu ya mchezo wa leo na aliweza kuonyesha kiwango safi, huku 9 akicheza Mugalu, 10 Ibrahim Ajibu na 11 ni Francis Kata. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kiba kulikuwa na Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Onyango Chama, Kagere na Luis Jose Miquissone, ambapo kikosi cha Simba kimeweza kuibuka na ushindi mnono katika kombe la shirikisho la Azam Federation Cup. Lakini moja kati ya watu ambao walikuwa na mchezo safi ni David Kameta Duchu akionyesha kiwango safi sana, lakini tumeweza kumshuhudia Larry Bwalya kwa mara ya kwanza ameweza kucheza na kuonyesha mchezo safi sana. Kama ulikuwa nasi sambamba, kama kawaida yetu Top 5 Media tumeweza kuletea highlight na ni moja kati ya mechi ambayo inatazamwa na watu wengi sana, lakini kwa upande wetu tumeshindwa kukuletea video kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu, lakini tumeweza kuletea highlight kidogo ya matukio ambayo tumeweza kuyashuhudia siku ya leo. Buffalo Striker Meddie Kagere akiscore, Mugalu akiscore, vile vile tumeweza kumshuhudia Gadielmichael akiscore, bila kumsahau mchezaji Ibrahimu Ame. Kwa hiyo Simba siku ya leo walikuwa katika form nzuri ya kombe la Azam.